Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amemwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin ya kwamba amani ni ya umuhimu mkubwa na suluhisho la vita vya Ukraine haliwezi kupatikana kwenye uwanja wa vita. Putin akizungumza mbele ya Modi katika mkutano wa televisheni katika ikulu ya Kremlin siku ya Jumanne, alisema nchi zao mbili zilifurahia ushirikiano maalum wa kimkakati na akamsifu kiongozi huyo wa India kwa juhudi zake za kutafuta suluhu la amani kwa mzozo huo. "Ninawashukuru kwa umakini unaozingatia matatizo makubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kujaribu kutafuta njia za kutatua mgogoro wa Ukraine, juu ya yote kwa njia za amani. Bila shaka," alisema Putin. India imekuwa mshirika muhimu zaidi wa Urusi iliyokumbwa na vikwazo, huku ikihamisha biashara yake kutoka Magharibi na kutaka kuonyesha kwamba majaribio ya Magharibi ya kuitenga yameshindwa. New Delhi imejizuia kuikosoa Urusi kuhusu vita hivyo na imeongeza ununuzi wake wa mafuta ya bei nafuu ya Urusi hadi kufikia viwango vya juu, huku ikizitaja Ukraini na Urusi kutatua mzozo wao kupitia mazungumzo na diplomasia. "Kama rafiki, nimesema pia kwa mustakabali mzuri wa kizazi chetu kijacho, amani ni ya umuhimu sana," Modi alisema kwa Kihindi akiwa ameketi kando ya Putin. "Watoto wasio na hatia wanapouawa, mtu huwaona wakifa. Maumivu ya moyo na maumivu hayo hayawezi kuvumilika." Matamshi ya kiongozi huyo wa India yanakuja siku moja tu baada ya pigo baya katika hospitali ya watoto mjini Kiev, ikiwa ni moja tu ya mfululizo wa mashambulizi yaliyoua watu takribani 37,000 nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alilaani waziri mkuu wa India kwa kuzuru Urusi na kuita safari hiyo kuwa pigo kubwa kwa juhudi za amani. "Ni jambo la kutamausha sana na pigo kubwa kwa juhudi za amani kuona kiongozi wa demokrasia kubwa zaidi duniani akimkumbatia mhalifu aliyemwaga damu nyingi zaidi duniani huko Moscow katika siku kama hiyo, Zelensky aliandika katika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii. Modi akifanya safari yake ya kwanza nchini Urusi tangu mnamo mwaka 2019, anatarajia kuimarisha ushirikiano wa nishati na ulinzi wa Urusi ambayo India inategemea kwa vifaa vyake vingi vya kijeshi na mafuta. Lakini kiongozi wa India lazima atembee kwa uangalifu ili kutotenganisha nguvu za magharibi pia anazopenda ambazo zina mashaka na uhusiano huo. Siku ya Jumanne hii Modi alisema anathamini uongozi wa Putin na akaelezea uhusiano wa India na Moscow kama moja ya kuaminiana na kuheshimiana. Alitaja utengenezaji na nishati ya Urusi kama nyongeza kwa uchumi wa India, kusaidia kuunda nafasi za kazi kwa vijana na bei ya mafuta. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.